Karibu mtazamaji wa Azam TV katika MshikeMshike Viwanjani. Leo hii ikiwa ni furaha tele kuweza kuanza MshikeMshike, kwani timu ya taifa ya Tanzania imeweza kutupa furaha hii ambayo tunamaliza nayo siku. Na bila kupoteza muda basi tuanze na habari hiyo ambayo inaelezea baada ya ushindi dhidi ya Kongo, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Salum Mayanga huenda akawa ameongoza timu hiyo kwa mara ya mwisho jioni hii katika mchezo dhidi ya Kongo kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hiyo inatokana na ukweli kwamba waajili wake shirikisho la soka hapa nchini TFF wameshaonyesha nia ya kuachana naye. Mayanga aliyerithi mikoba ya Charles Boniface Mkwasa Februari 2017 ameiongoza Stars kupata ushindi mnono wa mabao 2-0 katika mchezo wa kirafiki uliopo kwenye kalenda ya FIFA.
Kwenye michezo ya kirafiki
Kuna funzo ambalo wamelipata.
Katika mchezo huo bao la kwanza Stars lilifungwa na nahodha Mbwana Samatta aliunganisha cross ya Shiza Kichuya, na bao la pili limefungwa na Shiza Kichuya aliyepokea pasi ya Mbwana Samatta.
Tusubiri kwanza. Msuva kwa hapa kumsaidia Kichuya. Ajibu kaingia ndani. Aji Samatta! Mbwana Ali Samatta. Mbwana Ali Samatta. Cross ikionekana kama ataicheza Ajibu hivi, akatishia tu akamwachia Samatta. Captain ameweka nyavuni. Ilikuwa ni swala la muda tu, ilipigwa ndefu ile, akapambana pambana Msuva akaamua kurejesha kwa Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya. Samatta kaitwisha ndoo ile. Samatta upande wa pili kule, Kichuya, Shiza Kichuya! Hey, hey. Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya anawanyanyua Watanzania kwa mara nyingine. Samatta kafanya yake.
Mkataba wa Mayanga na TFF umemalizika tangu mwezi Februari, na hivi karibuni kaimu katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao alisema shirikisho hilo litafanya mchakato wa kupata kocha mpya. Mchezo wa leo ni wa 16 kwa Mayanga akiwa na Stars, ambapo kati ya hiyo ameshinda michezo 7, ametoa sare michezo 7 na kupoteza miwili. Michezo alipoteza ni ule wa nusu fainali ya COSAFA dhidi ya Zambia na ule wa kirafiki dhidi ya Algeria mwezi huu. Haijulikani kama mchezo ujao wa Stars utakuja kabla ya ujio wa kocha mpya, kwani kwa mujibu wa kalenda ya FIFA mchezo ijayo ya kimataifa itafanyika mwezi Juni. Baada ya mchezo huo ambao Taifa Stars ilipata ushindi, nahodha Mbwana Samatta pamoja na Simon Msuva aliongea na Azam TV kuelezea hisia zao kwa kiwango walichokionyesha wao binafsi na timu nzima kuwafurahisha Watanzania.
Tuangalie.
Mwalimu anaona makosa. Mwalimu ni professional, ni mtu ambaye anaona wapi atumie makosa, wapi makosa ya wapinzani wapo, wapi tulishindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo amerekebisha vitu vichache na hatimaye leo tumepata ushindi. Nafikiri ndio jambo kubwa. Tunafurahi kwa sababu tumepata ushindi. Niwaambie wachezaji ambao hawapo kwenye national team kwamba wajitahidi wawepo kwenye national team, kwa sababu huku tunasaidiana, tunashiriki pamoja kama group, tuna urafiki, tunapendana na tunajitahidi kuweza kuipatia timu ushindi. Kwa hiyo mchezaji yoyote ambaye atajoin national team kutokana na uwezo wake tutampokea na tutafanya naye kazi vizuri.
Sisi wachezaji wa Tanzania wengi wao hatujapata nafasi kwenda nje, lakini baadhi tuko nje. Kwa hiyo kuna kitu ambacho na sisi tumekipata kule tunakileta katika timu ya taifa. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata wachezaji wenzetu waliokuwa ndani wanajifunza kupitia sisi. Sisi tumemsikiliza mwalimu alichokuwa anakisema, ametufundisha mazoezini, amesema tusiangalie majina yao. Of course wao wanacheza, wengi wao wanacheza nje. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja ni tofauti. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tulisema tunacheza kama timu, tunacheza kama familia, tunacheza kama tuko nyumbani ili tuoneshe kwamba nyumbani na sisi tuna kitu gani. Unajua washabiki wanahitaji kuona mazuri kutoka kwetu.
Shukrani sana Msuva pamoja na Mbwana Samatta wakiongea. Upande mwingine, timu ya Yanga imeweka kambi mkoani Morogoro kujiandaa na mchezo wa robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports itakayocheza Aprili 1 dhidi ya Singida United, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Namfua mkoani Singida. Robert Mayungu kutoka Morogoro na taarifa zaidi.
Timu ya Yanga imefanya mazoezi yake katika dimba la uwanja wa Jamhuri mkoani hapa Na nimezungumza na kocha msaidizi wa timu hiyo Shadrack Nsajigwa ambaye anabainisha utimamu wa timu yake.
Tulipumzika ili kuwapa kwanza na nafasi ya wachezaji kwa sababu wengi walikuwa kidogo miili imechoka, wametumika sana hapo katikati, tulikuwa na mechi nyingi, kwa wamepata muda wa kupumzika, na leo tumeanza mazoezi ya kujiandaa kwa sababu tuna mechi ngumu ambazo zinafuata. Tuna mechi Jumapili ya kombe la FA, alafu tuna mechi ya kombe la shirikisho, alafu tuna ratiba ngumu mbele yetu ambayo siwezi hata kuieleza. Kwa tumeanza, tumeona tuanze maandalizi leo, tumekuja kambini. Ingawa tu kuna baadhi ya wachezaji ambao hawapo ambao wako timu ya taifa, lakini wachezaji wengine wote wapo.
Aidha, kocha msaidizi wa Yanga anafafanua hali za wachezaji waliokuwa majeruhi kwa muda mrefu na hali zao kwa sasa, huku nahodha wa timu hiyo Nadir Haroub akipambanua ari iliyopo kwenye timu kwa sasa.
Donald na Tambwe na Kamusoko na wengine walikuwa na majeruhi hapa na pale, lakini hawa kama Ngoma umeona mwanzo alikuwa anafanya mazoezi ya kwake binafsi, sasa hivi leo ameanza mazoezi ya pamoja. Kwa sisi kwetu ni faraja. Na Kamusoko ameshaanza muda mrefu na kuna baadhi ya mechi mbili tatu kashiriki kucheza. Kwa anaendelea vizuri. Kwa kama Tambwe bado hajawa, kwa ndio maana mnamuona yuko na sisi.
Tumeweza kufika salama katika mji wa Morogoro. La pili, leo ndo tumeanza mazoezi baada ya likizo ya wiki moja. Kusema kweli tunaendelea na mazoezi vizuri kwa sababu leo kidogo kidogo mazoezi yalikuwa magumu sana, hatujagusa mpira. Ila tunadhani kwamba maandalizi yatakuwa mazuri kwa ajili ya mchezo wetu wa FA dhidi ya Singida. Ni mchezo ambao tumechukulia umuhimu sana kwa sababu bila kushinda mchezo huo huwezi ukashiriki mashindano ya kimataifa. Ina maana kwamba lazima tushinde ili tuweze kuendelea katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu ushindi wa mechi ya Jumapili itatufanya kuingia nusu finali na kuweza kukaa vizuri katika mashindano ya kimataifa yajayo.
Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Shukran sana Robert Mayungu. Wakati timu ya Azam FC ikiendelea na maandalizi ya mchezo wa robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports unaotarajiwa kupigwa mwishoni mwa juma hili katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Nyota wawili wa timu hiyo waliokuwa wanasumbuliwa na majeruhi kwa muda mrefu, Daniel Amoah pamoja na Waziri Junior, wamesafirishwa kuelekea Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu ya majeraha yao.
Lakini kingine ni kwamba wachezaji wetu wawili wamekwenda Afrika Kusini jana. Wachezaji hao ni Daniel Amoah pamoja na Waziri Junior. Daniel Amoah anasumbuliwa na goti, lakini Waziri Junior ana tatizo la muda mrefu tangu tumeenda kwenye pre-season aliangukiwa na chupa, ile chupa kuna particles za chupa ziliingia mguuni mwake. Kwa hiyo mlikuwa mnamuona anaingia, anacheza, anatoka, anaonekana uwanjani, mara haonekani Waziri Junior. Lakini sasa hatimaye uongozi umesema kwamba mchezaji huyu apelekwe Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu na check up yake.
Shukran sana Jafari Idi kwa taarifa hiyo. Kwa upande mwingine, ubalozi kwa kushirikiana na jumuiya ya Tanzania nchini Misri umeandaa mashindano ya kandanda ya muungano yatakayofunguliwa tarehe 30 Machi 2018 jijini Cairo. Ufunguzi huo utaongozwa na Mheshimiwa Balozi wa Tanzania nchini Misri, Major General Isa Suleiman Nassor, akiwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Misri pamoja na mabalozi mbalimbali wa nchi za SADC, East Africa Community, Sudan, Ethiopia na Niger. Lengo kuu la kuandaa mashindano haya ni kutengeneza umoja na urafiki uliopo kati ya wananchi wa nchi hizo ambao wanaishi nchini Misri. Chama cha soka mkoani Njombe kimeanza mkakati wa kukuza kiwango cha soka kwa kuweka mbinu na maarifa kwa walimu kutoka katika wilaya zote za mkoa huo. Taarifa zaidi, Emmanuel Kalemba anatusimulia.
Haya ni mafunzo ya ualimu wa soka kwa ngazi ya awali yanayofanywa na mkufunzi wa mchezo huu John Simkoko, ikiwa ni hatua ya kuweka mwili sawa kabla ya kujifunza ufundi pamoja na mbinu za ujanja.
Huu ni mwanzo, ni kuna preliminary. Baada ya kuwa katika active yani service ya miezi 7, basi anatakiwa mwalimu huyo ajiunge katika kozi ya kati. Baada ya kozi ya kati pia miezi 7 anatakiwa ajiunge katika C license. Kwa hiyo ni eneo zuri sana kwa wao kutumia wakati huu, kwa sababu ndio mwanzo. Hii itapelekea kuwa mkoa kuwa na wachezaji wazuri au kuwa katika mashindano kadri ya walimu wanavyotakiwa.
Katibu mkuu chama cha soka mkoani Njombe Vincent Majiri anasema tayari wameanza kutoa mafunzo kwa waamuzi na sasa ni zamu ya walimu.
Hayo mafunzo sisi tunaamini ndani ya miaka miwili, kwa sababu hao wametawanyika kwenye wilaya zetu zote za mkoa wa Njombe. Maana yake ni kwamba hakuna kona ambayo tutapata mchezaji ambaye hajapata hayo mafunzo, na ndio mwanzo wa maendeleo. Huwezi kuendeleza kitu bila kuwa na wataalamu, ndugu yangu. Kwa hiyo mafanikio haya Maana yake mafanikio ya mkoa wa Njombe, maana yake mafanikio ya Tanzania kwa ujumla.
Baadhi ya walimu wanaonufaika na mafunzo haya wanasema wapo tayari kuwa sehemu ya mabadiliko katika kuibua na kuendeleza mchezo wa soka hapa nchini.
Itatusaidia kudevelop mpira kuanzia ngazi za chini mpaka za juu, kwa sababu mpira nao ni science. Huwezi ukaanza tu mpira na watu wazima pasipo kufundisha watoto wadogo. Tuna mashule, tuna shule za sekondari. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba kozi ambayo tumepewa tutasaidia kudevelop watoto kuanzia huko chini mpaka tutapofika kwenye ngazi za ushindani.
Mafunzo haya yamefanyika kwa muda wa siku 10 huku yakihusisha walimu kutoka katika wilaya za Ludewa, Makete, Wanging'ombe pamoja na wilaya ya Njombe. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Taarifa hiyo kutoka Njombe inatupa fursa sasa ya kupumzika na kulainisha koo letu kwa maji safi ya Wai. Baada ya hapo tutarejea kuangalia katika masumbwi nini kinaendelea. Tumerejea ndani ya Mshike Mshike ngwe ya pili hii tukiwa tunaangalia nini kilichojitokeza katika maeneo mengine na michezo mingine. Kukosekana kwa wafadhili na mwamko wa wadau wa riadha mkoani Mara kumesababisha mchezo huo kudorora na kupotea kwa vipaji vingi vya riadha kutokana na kutokuwapo kwa mpango sahihi wa kuendeleza vipaji hivyo. Augustine Mgendi anatupa taarifa kwa nini hayo yameongewa.
Mwenyekiti wa mchezo huo wilaya Serengeti mkoani Mara, Hussein Nyarukoba, amesema hayo wakati wa kutambulisha baadhi ya wanariadha wa wilaya Serengeti katika baraza la madiwani wa halmashauri hiyo waliofanya vizuri katika mashindano mbalimbali. Amesema mchezo huo umeleta sifa kubwa kwa mkoa wa Mara, lakini kwa sasa mchezo huo umepotea licha ya wilaya Serengeti kupambana kuhakikisha mchezo huo haupotei, huku afisa michezo wa wilaya Serengeti akieleza changamoto kadha wa kadha.
Wadau wetu ambao walio na uwezo wa kuweza kusaidia katika mchezo huu wa riadha wengi hawana moyo wa kujitolea. Kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya kwa mwenyekiti wa baraza la michezo wilaya Serengeti ambaye ni Dasi, amepanga kukutanisha wadau wote tukiwemo na viongozi wa michezo kwa ajili ya kukutana ili kusudi kupanga utaratibu tuanzishe mashindano yanayoitwa Serengeti Mara Marathon.
Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri iweke mkakati wa kuandaa vijana wengi wanaohitimu masomo ya sekondari kuwapeleka kwenye vyuo vya michezo ili tupate wataalamu wa kutosha, lakini pia suala kuimarisha miundombinu ya viwanja liwekewe kipaumbele.
Nao baadhi ya madiwani wa halmashauri hiyo wakatoa pongezi kwa vijana hao, huku mwenyekiti wa halmashauri hiyo Juma Porini akieleza jinsi ya kutoa zawadi ya vyeti kwa vijana hao.
Jambo hili pia linahitaji sasa tuwe na maandalizi. Ukiangalia medali zilizokuja zimeingia bila hata sisi madiwani kushirikishwa. Inawezekana kama tungekuwa tumepata hili jambo, hata hawa watoto walioondoka bila senti 5 mfukoni tungeweza kujishikashika.
Hatutakomea kuwapongeza kwa maneno tu. Kama halmashauri yetu ya wilaya Serengeti na heshima mliotuletea, badala yake kwanza tutahakikisha tunatoa vyeti vya pongezi kwa vijana hawa wote walioshiriki. Natumai wengine hawakupata nafasi ya kushiriki hapa.
Mpaka sasa wachezaji hao wameleta medani mbalimbali katika halmashauri ya wilaya Serengeti, huku halmashauri hiyo ikipanga mkakati wa kuendeleza vipaji hivyo. Augustine Mgendi, Azam Sports, Serengeti.
Hatimaye mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel amefanikisha zoezi la kuunda timu ya mpira wa miguu za wazee ambazo ni za mashabiki wa timu ya Simba na Yanga, kisha kuwakabidhi mipira kwa ajili ya mazoezi kwa timu hizo. Timu hizo zinatarajia kukutana kwenye mchezo wa kwanza wa kihistoria Machi 31 mwaka huu, ikiwa ni maandalizi ya uzinduzi mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2018 zinazotarajiwa kuzinduliwa kitaifa mkoani Geita Aprili 2 mwaka huu. Taarifa zaidi na Esther Sumira.
Hatua hiyo ni moja ya maandalizi ya kujiweka sawa wazee hao kabla ya uzinduzi wa mbio za Mwenge, ambapo kila timu imetamba kushinda katika mchezo huo.
Mimi tumeucheza mpira, kwa hiyo mimi nina uhakika kabisa kwamba hapo siku hiyo mwenzangu hutoki. Wasimba wajiandae, ukweli hawatoki.
Ili mimi trainer tutaenda na wazee vizuri, hamna shida.
Sawa.
Wazee hatupigani viatu, wazee hatutavutana mashati. Kwa hiyo ni Uveterani wa uveterani kweli.
Kwa upande wa wachezaji wa timu za wanawake wakazungumzia maandalizi ya mchezo huo baada ya kukabidhiwa mipira hiyo.
Nakupa mipira miwili.
Wanawake tuko vizuri, tumejiandaa, tuna uhakika kabisa kwamba kwenye mashindano haya kati ya wanawake wapenzi wa Simba na Yanga tutafanya vizuri zaidi. Napenda kutumia fursa hii kuwaalika wanawake wote wajitokeze kwa wingi. Tarehe 31 tunakwenda kuwasha moto.
Mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel amesema lengo la mchezo huo ni kukusanyika kwa pamoja kusherehekea tukio la kitaifa ambalo halijawahi kufanyika tangu mkoa uanzishwe mwaka 2012 la kuzinduliwa kwa mbio za Mwenge wa Uhuru pamoja na kuimarisha umoja.
Uongozi wa mkoa unahitaji sana hekima na busara za wazee. Taifa pia na wananchi wana Geita wote wanahitaji busara zenu. Kwa hiyo kama afya zenu sio nzuri, tutapata changamoto sisi kuweza kupokea hekima kutoka kwenu. Kwa hiyo tunataka, na ni nia yangu kama mkuu wa mkoa, kuhakikisha wananchi wote wa mkoa wetu wanakuwa na afya njema ikiwemo wazee. Kwa hiyo nitawakumbuka na nimeamua kuja na zawadi kidogo, mipira kwa ajili ya mazoezi na kwa ajili ya mtanange wa tarehe 31. Na mimi naweza nikacheza timu moja hata kwa dakika chache.
Bahati nzuri mkono wa kulia ni Yanga, lakini mkono wa kushoto mi Simba.
Esther Sumira, Azam Sports, Geita.
Kwa taarifa hiyo ya Esther Sumira ndio tunafikia tamati ya MshikeMshike Viwanjani kwa siku ya leo. Lakini kwa wale ambao mpo sasa hivi, msisahau kwamba tamthilia ya Jamai Raja itafuata pale punde. Na wale ambao mko katika magrupu ya WhatsApp na maeneo mengine, basi leo hii angalau stori zibadilike, muisifie Taifa Stars kwa kupata ushindi katika mchezo wake wa kirafiki wa kimataifa. Mpaka kesho, ni Patrick Nyembera nikiwatakia uangalizi mwema wa vipindi vijavyo.